Hisia zangu sehemu ya pili. Safari ikaendelea. Asnati alizidi kumshangaa sana dereva, mbona hashtuki au hajahisi kitu chochote? Basi Asnati alihisi labda ni njozi, akapuuzia. Walipokaribia karibu na kijiji cha Kaismati, mbele waliona mama mmoja amesimama akiwa ameshika fimbo ya ajabu yenye kung'ara kama moto. Aliwasimamisha Asnati pamoja na dereva wa baiskeli, akawaambia, mbona mnapita katika msitu Zihabi bila kutoa heshima mnapoona msitu huu? Dereva alitambua ya kwamba ametenda kosa kubwa sana, hivyo alimwomba samahani mama msitu wa Zihabi. Mama wa msitu wa Zihabi aliwasamehe na kuwaambia dereva na Asnati kwamba mtakaporudia tena kutenda kosa sitowasamehe. Pia niliweza kutoa ishara toka mwanzo ya upepo na mwangaza katika mikono ya binti Asnati, hivyo hamkutambua maana ya ishara hizo. Kwa kuwa mmekosa kwa mara ya kwanza, nimewasamehe. Akatoweka. Asnati alikumbuka masharti waliopewa wanakijiji toka hapo zamani mwanzo kabisa, kwamba msitu Zihabi ni msitu wa kuheshimu pindi unapouona. Kisha wakafika katika kijiji cha Kaismati ambacho anachoishi mapacha wawili Matias na Martin. Binti Asnati aliyekuwa mrembo na mzuri kiumbo alitua katika stendi ya kijiji cha Kaismati ambacho wanaume wengi walimtazama kwa macho ya kuchombeza, kitu ambacho kilimfanya Asnati ajiulize kwani kuna nini juu yangu. Alipokuwa akitembea binti Asnati, wanaume wengi walitamani sana wae naye, ila Asnati alikuwa na lengo la kumuona tu kipenzi chake aitwaye Matias. Akiwa njiani kuelekea nyumbani kwa akina Matias na Martin, alikutana na pacha mwenzie Matias aitwaye Martin. Akamuuliza Martin, nimemkuta Matias? Kwa kigugumizi sana akajibu, ndiyo, umempata bila shaka. Martin alikuwa na wivu sana wa kumtamani mpenzi wa pacha mwenzie aitwaye Matias. Martin akamwambia Asnati, mimi natoka kidogo, nitakuja. Asnati akamjibu, utanikuta nyumbani kwenu, nipo na Matias. Martin hakujibu chochote, akaendelea na safari. Asnati akafika nyumbani kwa akina pacha Matias na Martin. Alimkuta Matias amekaa akifikiria jinsi ya kuweza kujiendeleza na kilimo cha matunda pale kijijini. Akamshtua kwa kumgusa katika shingo yake. Akageuka kwa taratibu na kumkumbatia binti Asnati ambaye ana lengo la kuja kumuoa baadaye. Wote walijikuta wakitokwa na machozi ya furaha sana kwa jinsi wanavyopendana. Asnati akafurahi kumkuta kipenzi chake Martin yu mzima. Pale pale alimbusu na kumkumbatia tena. Asnati akamwambia Matias, ungana nami katika sehemu inayofuata ya kisa hichi kilichoandaliwa na kusimuliwa na msanii wako DMENDI wa DMENDTV.
DMENDTV, burudani, michezo na habari, bila kusahau mafunzo. Nasi kuwa nasi.